Baada ya kamati inahusika na ugawaji wa tuzo za TMA Tanzania Music Award kutangaza vipengele ambavyo vitapambaniwa vya msimu mwaka 2023 pamoja na orodha kamili ya wasanii ambao wanachuana katika vipengele hivyo, hatimaye tumeshuhudia wasanii mbalimbali wakitupa lawama kupitia mitandao ya kijamii, huku wengine wakiomba kabisa kuondolewa kwenye tuzo hizo. Mfano mzuri ni Rayvanny, yeye alifika hatua ya kusema kabisa kwamba hataki kushiriki, so waondoe majina yake katika vipengele vingine vyote ambavyo alikuwa amewekwa. Na hii ni baada ya Rayvanny kuchukia baada ya kuona kuna baadhi ya vipengele ambavyo alifaa kuwepo, lakini cha ajabu hayupo, kama tuzo ya msanii bora wa kiume wa mwaka 2023 hakuwekwa Rayvanny, na hiyo ilisababisha gumzo sana mitandaoni, wengine wakiuliza je, Rayvanny ina maana kwamba hakustahili kuwepo kwenye kipengele hicho? Lakini ndivyo hivyo ilivyo, na tunaona mpaka sasa hivi bado wasanii mbalimbali wanaendelea kutia maoni yao kupitia mitandao ya kijamii. Leo hii B2K ameposti kupitia Instagram page yake akilaumu kwamba inakuwaje pia na yeye kwenye kipengele cha wimbo bora wa mwaka 2023 hayupo, wakati walitengeneza bonge la hit yeye na msanii mwenzie kutokea pale Kings Music, Vanillah Music. Kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii huyu B2K amechapisha ujumbe wa maneno usomwao hivi: mngetuambia kama tayari mlishakuwa na majina yenu ya wasanii, lakini sio tu kusubmit nyimbo na tusiwemo. Sasa ninachojua mwaka jana Lala ndiyo nyimbo bora ya mwaka hata nchi hii, na nyinyi ni mashahidi wa hilo, asanteni. Hivyo ndivyo alivyoandika B2K. So B2K anadai kwamba alisubmit katika kipengele cha wimbo bora mwaka 2023, lakini cha ajabu baada ya kuja kutolewa rasmi kwa zile kwenye zile category wameshangaa kujikuta wao wapo na ngoma yao haipo. Lakini yeye anachoamini ni kwamba ngoma yao ya Lala ambayo alifanya yeye na Vanillah Music wa Kings ndiyo ngoma bora ya mwaka 2023. Naona kuna comment za wadau mbalimbali hapa ambao wamekuja kuweka maoni yao, ikiwemo Vanillah Music mwenyewe, msanii ambaye yuko Future Radio humo ndani. Vanilla amecomment kazi iendelee kaka. Lakini kuna Blaze Tila ambaye huyu ni presenter wa Crown Media, yeye amecomment hapa yeye. Lakini kuna Mafeeling producer ambaye alihusika kwenye hiyo project ya Lala, yeye pia amecheka. Kuna huyu hapa amesema tuzo sisi tulishakupa, hiyo nyingine hebu wewe achana nayo, washindani ambao hatukuwapa sisi mashabiki. Hivyo ndivyo alivyo comment. Kuna huyu Tigwan amesema da kaka, kwani dunia ni yetu kidela. Kuna huyu amemwambia wakati utaongea kaka, relax mwanetu. Kuna mwingine hapa amecomment acheni na tuzo, wasanii France no the hit songs. Lakini huyu hapa amecomment mimi ni shabiki yako mkubwa sana, ila kwenye hii ungesubiri kwanza, bado na muda wa kukua zaidi kimziki. Kuna mwingine hapa amecomment kwani hii dunia ni yetu bamkwe. Kuna huyu hapa amesema achana na hizi mambo, tuzo sio pesa, piga ngoma kali, tupate pesa, mashabiki wa enjoy. Hivyo ndivyo alivyo comment. Huyu mwingine amesema tuna kikao. Kuna huyu amecomment tuzo zimekaa kindugundugu hizi kaka, we ni mshindi kwetu, hilo liko wazi. So comment ni nyingi sana kwenye page ya Mzee Baba B2K pale akitoa malalamiko juu ya tuzo hizi za TMA Tanzania Music Award za msimu mwaka 2023 2024. Ni kuombe subscribe YouTube channel hii kama bado hujafanya vile, tuwe pamoja kuendelea kupeana update mbalimbali ambazo zinazidi kutrendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii.